Hello ndugu zangu Tanzania, habari zenu. Sasa kuna vitu mimi huwa na vitafakari kuhusiana na mataifa yetu ya Afrika. Lakini wakati naendelea kuvitafakari na kusoma historia za viongozi mbalimbali wa Afrika, nikaanza kuwaza hiki kitu. Shuleni tulikuwa tunafundishwa, unajua mtoto mdogo ukimfundisha kitu anakifanya kwa imani na Mungu huwa anabariki. Sasa nakumbuka kuna nyimbo tulikuwa tunafundishwa shuleni, ile Mungu ibariki, ile nyimbo nadhani tunaimbaga sote, lakini kwa shuleni sisi tulikuwa tunaifundishwa kwa sababu ni watoto. Sasa tulikuwa tunaimba sana Mungu ibariki Tanzania, Mungu bariki viongozi wake. Sasa hizi nimepata kujitambua, ndo naanza kujiuliza hawa ndo viongozi niliokuwa na wabariki enzi hizo. Mpaka nafikia hatua kutamani ile nyimbo ibadilishwe. Jamani, no reform no election. Tupambanie reform. Viongozi wetu wa Tanzania, unajua kuna kitu kimoja watu hawajui. Kuna ile kutumia ulichonacho kufanya mabadiliko ya maisha yako. Sasa kinachosikitisha kwa viongozi wa Afrika, viongozi wa Afrika wote wana akili za kufanana fanana. Ni watu ambao wanaweza kwenda Ulaya kutatua matatizo, kutafuta utatuzi wa kutatua matatizo yaliyotokea Afrika. Sasa ni lini tutaweza kubadilika na kufanya wenyewe? Hatuwezi tukafanya wenyewe kwa 100% kwa sababu wale wenzetu wazungu wameshatutangulia. Ndio maana ikitokea kuna wazungu wanazungumza na Chadema, CCM wanawaita mabeberu. Lakini wanaowapa mikopo CCM ni akina nani? Ni wazungu wale wale. Kwa hiyo Afrika tuna viongozi ambao ukifikiria kwamba ndo tulikuwa tunaimba Mungu bariki Tanzania, Mungu bariki viongozi wake, unajiuliza ndo hawa? Lakini yote kwa yote Mungu ana yake. Tunaona ushindi mkubwa unakuja hata usipokuwa wa Chadema. Dhambi zikizidi sehemu zinasababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe walioianzisha hiyo dhambi. Kwa sasa hivi watu wa Chadema wanakula popcorn huku wanaangalia kitu gani kinaenda kutokea. Kwa hiyo Waafrika wa Tanzania, tufikie sehemu tujitambue, na viongozi mfikieni sehemu mjitambue. Viko vyanzo vingi sana vya mapato ambavyo nimekuwa nikivielezea ambavyo vinaweza vikafanyika na vijana wakapata maendeleo, wakapata manufaa. Niliwahi hata kutoa mfano mmoja. Kuna vijana wanapata dili nyingi nje ya nchi. Kama mnawakopesha vijana wa vyuo vikuu na wanakosa ajira na hizo hela zinakuwa hazirudi, kwa nini msiamue kuwakopesha vijana wengine kwa mfumo huo huo wa kukopesha mnavyokopesha watoto wa vyuo vikuu? Kwamba bwana, sisi tunakukopesha, ajira nchini hakuna, lakini serikali watafutieni vijana ajira nje, kwamba tunakukopesha gharama za kwenda kwenye hiyo ajira iliko, na ajira tumekutafutia sisi, mabalozi wetu, tafutieni ajira vijana huko. Kama mmeamua kutawala wenyewe milele sasa, kwamba sasa sisi CCM bwana hatutoki, tutatawala wenyewe, basi fanyeni hivi kwa vijana. Kama mmeshindwa kutengeneza ajira za ndani, tafuteni ajira za vijana nje. Kuna makazi huko Ulaya watu wanatafuta cheap labor. Watafutieni vijana ajira kwa masharti yafuatayo. Tunakufanyia mchakato wa kutoka hapa kwenda nchi fulani kufanya kazi ambao utagharimu milioni 10. Kama serikali tunalipa gharama zote mpaka wewe umefika kazini. Lakini utakapofika pale tutakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na kampuni iliyokuajiri. Kwa hiyo utakuwa unalipwa mshahara. Kwenye ule mshahara unaokatwa sisi kila mwisho unaopewa kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunakata milioni 1. Yaani kama unalipwa milioni 4 sisi tutakuwa tunakata milioni 1 mpaka hapo milioni 10 yetu itakapokamilika. Alafu mkataba wako utakapoisha sasa utatakiwa kurejea nyumbani kwanza. Ukisharejea nyumbani na pesa zako ndo wewe utaamua kama unarudi kule kwa gharama zako, itakuwa wewe. Ile milioni 10 inayorudishwa na yule mmoja inamsaidia mwingine tena kwenda. Si mmeamua kutawala wenyewe? Kwa sababu kama utaendelea kutawala CCM, maana yake wewe ulishashindwa kutengeneza fursa za ajira ndani. Sasa kama umeshindwa kutengeneza fursa za ajira ndani na nje zipo, kama mnavyokopesha watoto wa chuo kikuu Na hizo hela hazirudi kwa sababu ya ukosefu wa ajira, maana wengi hawaajiriwi. Basi kopesheni wengine waende ziwe zinarudishwa hivyo. Kwa hiyo mtatenga bajeti ambayo mtajua kwamba kwa bajeti hii tutapeleka vijana 100 mwaka huu, tutapeleka vijana 100 mwaka ujao. Na kumbuka kila mwaka wale vijana wanakuwa wanafanya marejesho ya lazima. Yaani sio marejesho ya kutaka wao, ni marejesho ambayo yule mwajiri ambao mnamkabidhi, tumekuletea vijana wetu kadhaa sisi kama serikali ya Tanzania. Hawa vijana watafanya kazi kwako, lakini watatakiwa kurejesha hela kwenye account number hii hapa ya serikali kila mwisho wa mwezi. Wao wanaingiza kiasi fulani. Zile fedha zinazorudishwa na hawa zinasaidia kupeleka wengine sehemu tofauti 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 tofauti. Faida ni nini? Wale watakaopelekwa mashambani watajifunza utaalamu wa kilimo, watakaporejea nyumbani watafundisha wengine na nchi yetu itakuwa kwenye kilimo. Watakaopelekwa viwandani watapata idea ya teknolojia labda za utengenezaji wa magari. Watakaofika kule wakapelekwa sijui kwenye sehemu gani, kadhalika kwa kadhalika. Kwa hiyo mngesaidia, kwa sababu yule kijana anavyokuwa kule atamtumia mama yake hela. Mama yake atanunua mchele, kodi ya serikali imepatikana. Atamtumia ada mtoto mdogo wake. Atajenga, atanunua simenti, atafanya hivyo. Kwa sababu mbinu chache za kutengeneza viwanda vya ndani au kutengeneza kilimo kikubwa kitakachoajiri vijana wengi na watoke mitaani kucheza makamari na vitu kama hivyo, mmeshindwa. Ila licha ya kushindwa mnatamani kuendelea kutawala. Nilimwona bwana mmoja anasema kwamba hata kama mnapendwa sana, nyie hamchoki ya madaraka. Lakini akasisitiza pale akasemaje, hata kutawaliwa nayo ni uzalendo. Sasa uzalendo wa kutawaliwa mmeshindwa, mbinu za kutengeneza fursa za vijana kujipatia kipato mmeshindwa, maneno ya dhihaka tu yanaongelewa. Kama nilimwona kiongozi mmoja tena mbele ya rais, na rais akapiga makofi, anasema kwamba someni bila kutegemea ajira, someni mjiajiri, huo ndio ukweli. Na rais akashangilia pale, akatikisa na kichwa kwa furaha. Sijui kama hiyo clip mlibahatika kuiona. Kwa hivyo mimi niwaombeni serikali, kama mmeshindwa kutengeneza mifumo ya kuwafanya vijana wawe busy, watoke mitaani, watoke kwenye makamari. Hizo kamari zinaweza zikawepo kwa sababu zinaingiza pato serikalini, lakini iwe sehemu ya starehe, yani isiwe sehemu ya tumaini kwamba ndio tumaini la vijana. Fanyeni mfumo huo. Vijana, mimi ninafanya research sana. Vijana wanaotamani kwenda kufanya kazi nje ya nchi ni kwa maelfu. Lakini tukiwapeleka kikawaida kawaida tutawapoteza vijana, watapotea na kuzamia. Sasa ili wasipotee na kuzamia tunafanyaje? Serikali unawagharimikia mkopo kwamba mwaka huu tunapeleka 100. Hawa 100 wakienda, hela wanazozirejesha zitapeleka wengine 100. Kwa hiyo hawa kama wana mikataba miaka miwili miwili, miaka miwili ikiisha wamerejea, lakini na hela yetu walishatulipa kila mmoja milioni 10 10 yake ilisharudi. Hata tukitaka na faida kwamba kila mmoja akija kurejesha makato anaokatwa akatwe milioni 11, bado yule kijana atakuwa na hela, kwa sababu nchi nyingi ambazo wanataka cheap labor wakuta mishahara milioni 2, milioni 3. Saa nyingine wengine wanafanya kazi kwa nguvu yako ndio itakayotoa hela nyingi. Sasa akishajua kwamba mwisho wa mwezi nina deni la milioni, atajikuta hata kama ameambiwa akate box ngapi za nyanya 5, atakata hata 20, ili ikija kufika mwisho wa mwezi isiwe milioni 3 tu, hata milioni 4, kwamba wakimkata ile milioni yake. Na pale mtaweka option kwamba atakayejisikia anataka kurejesha nyingi ili amalize deni lake haraka ni yeye. Vijana watatoboa. Vijana watatoboa. Na mnaweka sharti moja ili kujikinga sasa na masuala ya madawa ya kulevya kwamba mwenye sifa za kwenda kufanya kazi huko Ulaya atatakiwa asiwe aliwahi kuvuta bangi, asiwe aliwahi kutumia madawa ya kulevya. Pombe kitu cha kawaida hata nchi za Ulaya wanakula. Kwa hiyo ukiweka sharti hilo, vijana watajikinga kwamba kuna fursa ya kwenda Ulaya. Kwa sitakiwi kutumia madawa ya kulevya, sitakiwi kutumia bangi ili nije nipate nafasi ya kukopeshwa hela na serikali kwenda kufanya kazi Ulaya. Mtajikuta watu hawali madawa ya kulevya wala hawavuti mabangi kwa tegemeo la fursa hiyo. Kwa hiyo utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Ajira zimepatikana na umekomesha madawa ya kulevya nchini. Mungu awabariki wa Tanzania, lakini siwabariki viongozi, nishakuwa na akili.